Ujana jamani, ujana ni kama moshi. Kama jinsi mimi nilivyokuwa kijana, kama wengine pia. Maana nikiwa kijana nilidhani nao maarifa mengi ya kutafuta furaha na amani ya moyo wangu. Hivyo basi nikakimbia huku na kule, mara disco, mara bangi, mara usherati. Mwishowe maarifa yangu ya ujana ya upumbavu yakanifikisha mahali pa kuona giza. Kaangalia mbele nikakosa tumaini, kutazama nyuma nikaona shida na dhiki nyingi, kutazama upande niko peke yangu. Na ndipo sasa nikajidanganya kabisa hapo katika hicho kizaazaa cha kudhani kwamba nilikuwa na maarifa. Sasa tena baada ya hiyo dhiki kunikumba nikadhani nao ujuzi na ufahamu wa kutafuta suluhisho la kuniondoa kwenye hiyo dhiki. Nikakumbuka tukiwa watoto kuwa nasikia wazazi majirani wanapeleka watoto wao kwa waganga kuwekea kinga ya hirizi dhidi ya wachawi. Hata nami kuna kipindi wazazi wetu walitupeleka kwa waganga, maana hatukuwa na ufahamu wote. Sasa nikadhani kumbe ile ni kama ilikuwa suluhisho. Kajaribu kukimbia kwa mganga, lakini nakwambia mganga alipopiga ramli nikaweka hela zangu pale nikarudi. Ndio mambo yakawa sasa kizaazaa kizungumkuti. Nikaona giza tena jamani, nikasema si basi nitafute ushauri kwa marafiki nijue basi hii shida yangu nitaitatua vipi. Kutafuta ushauri wa marafiki wakanijulisha kwamba jamani, ndugu yetu, haina haja uteseke usumbuke sana. Kunaye muonaji mmoja yaani anayejiita nabii yaani katika majina ya sasa diviner, ila sikujua vile siku ile kama ni diviner. Akaniambia kunaye huyu muonaji anayemulika na kuchungulia maisha hadi anaona matumbo yako. Nikasema basi hapa ndio sasa mambo yangu yamepata afueni. Wakanipeleka kwa ule muonaji. Muonaji akaniambia, kijana tulia, shida yako imekwisha. Akaniagulia pale kuniambia mambo ya kwetu niko tu. Ndio. Nikadhani basi sasa nimepata suluhisho la matatizo yangu yote. Du, kumbe wapi? Muonaji akaniongezea mzigo mwingine. Akaniambia sasa hii shida yako kijana ni kubwa sana. Sasa inastahili utafute shilingi 3,000 ndio nikutatulie hii shida yako ikuishe kabisa. Nikamwambia muonaji, bana, mimi sina hata kazi, sina mahali popote naweza kupata hela. Sababu nilikuwa mpumbavu. Muonaji akaniambia hapa hizi hela lazima ulete. Akaniuliza, hauna mtu hata unaweza kukopa? Jamani, Usikimbie kwa hii dunia umwache Yesu. Jamani, utahangaika, utateseka, utachumwa, utaliwa na mbweha. Nikaenda zangu. Nikadhani hii pesa siwezi kupata, lakini shida ikazidi. Ukosefu wa kazi ukazidi. Nikalala njaa, nyumba ikatamani kufungwa. Nikasema wacha nikope hizi 3,000 nipeleke, labda mambo yangu yatakuwa shwari. Katafuta, kapata kibarua pale na hapa na pale ya mjengo, kapata 3,000 zangu nikapeleka kwa muonaji, Nikampa. Akasema maombi hapo, akachapa maombi, akanambia nipige sala za maombi ya Yesu mara 13. Kajibanza pale kwenye kona, nikapiga sala zangu 13, nikaondoka nikidhani sasa mambo yangu yamekuwa shwari, kazi nitapata, maisha yatakuwa sambamba. Acha nikwambie, sasa ndiyo mambo yakawa giza zaidi, giza totoro. Katafuta kazi sipati, njaa nikalala, hakuna msaidizi, marafiki wakanitoweka. Nikakata kauli nikasema, nasikianga watu wakisema ya kwamba ukimwita Yesu atajibu. Nikasikia Nikakumbuka ushuhuda wa watu wengi wakisema kwamba waligonga mwamba wakafika mwisho, wakamwita Yesu na akajibu. Nikajifungia chumbani mwangu, nikapiga yowe, nikamwaga machozi, nikamlilia Mungu, nikamwita Yesu. Na jamani, kwa huruma zake nyingi, Yesu akasikia kilio changu, akanigusa. Kwanza akanipa amani moyoni. Ukitaka kujua kwamba Yesu amekutembelea, amekukumbuka, amejibu maombi yako, kwanza anakupa amani. Amani usiyoweza kuelezea, ya kwamba hata ukiwa na shida haujali, hauna uoga tena wa kesho. Maana mara nyingi ukiwa hauna Yesu una uoga wa maisha, uoga wa kuteseka, ha? Uoga kila mara ukidhani maisha yako yanakwisha. Yesu akanipa amani, tena akanipa furaha ya moyo, Akanipa utulivu, uoga ukaondoka. Kisha nikaanza sasa kutoka nje, akanitoa mwenyewe, akanielekeza mahali bila ufahamu wangu, nikitembea tu, ghafla nikapata kazi. Ndio maana nikasema kuanzia hapo sasa simwachi huyu Yesu. Yaani nikajiuliza, huku kusumbuka kwote, huku kukimbia kwote, huku na huku, huku kuhangaika kwote, kumbe nilikuwa tu namhitaji Yesu. Nimwite Yesu, nimlilie Yesu, Nimkaribishe katika moyo wangu, nimkaribishe katika maisha yangu, ha? Anipe suluhisho la maisha yangu. Jamani mpendwa, Mimi jinsi unavyoniona hivi na uzima wangu, bila Yesu sina lolote. Bila Yesu sijui nitakwenda wapi. Yesu akiniacha sasa hivi sijui nitakwenda wapi, sijui nitafanya nini. Jamani, bila Yesu sina lolote. Ndio maana nakusihi siku ya leo, mpendwa ndugu na dada yangu, najua unaweza kuwa umeteseka na dhiki nyingi, shida nyingi, ukosefu wa pesa, kukataliwa, mapenzi ya upati, lakini nakwambia hivi sasa na kuhakikishia upendo wa kweli usio na masharti wala vitisho, nakwambia utaupata kwa Yesu peke yake. Maana wanadamu ni wanafiki, moyo wa mwanadamu ni mnafiki. Atakupenda leo, kesho akuache. Wengine watakuja na hela wakisema wanakupenda, kumbe ni kukubaka tu na kukutumia ila akuache. Upendo wa kweli nakwambia, bila Yesu kwa hii dunia nakwambia utatumika, Utaliwa, utatafunwa, mwisho utaachwa hoi. Suluhisho la maisha yako, ndugu na dada mpendwa, usikimbie kwa mganga. Mganga hana suluhisho lolote la maisha yako, hata la pesa zako bure tu. Hata yeye mwenyewe mganga anamhitaji Mungu. Maana hata yeye ako hoi, maisha yake hayana mwelekeo, hayana mbele wala nyuma, ndio maana anategemea mizimu. Usikimbie kwa muonaji, ndugu na dada yangu. Muonaji atakula pesa zako bure, atakufunga kwenye kifungo ili kila wakati punde ukipata pesa tu unakimbiza kwake, unampelekea ala vizuri, na wewe unahangaika, unateseka, unafinya bajeti yako umfurahishe mwanadamu. Kiumbe kinachomhitaji Mungu kama wewe. Namna gani umtegemee mwanadamu wakati Mungu mwenyewe anatuambia kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa? Ndugu na dada yangu, usikimbie hata kwa mchungaji. Maana wachungaji wengi wataona shida yako, atachukua nafasi kukuombea, kisha ukishafanikiwa anataka kujitwalia ule utukufu wa mafanikio yako. Anakwambia ukikosa kutoa tithe, ukikosa kutoa fungu la kumi, ukikosa kutoa sadaka, anaanza kukusimanga. Nyuma anaanza kukuombea maombi mabaya ili ufutwe kazi ndio uje kwake mbembeleze akuombea tena. Ndugu na dada mpendwa, usimtegemee mwanadamu siku hata moja. Iwe ni mchungaji, iwe ni rafiki yako wa karibu, iwe ni tajiri unayemtegemea, nakwambia siku moja utaachwa jangwani. Na kama hutakuwa na Yesu, jamani utalia, ha? Jamani utateseka kwa manunguniko, ha? Na kukosa amani, kukosa usingizi. Jibu na suluhisho la maisha yako liko kwa Yesu. Yesu ndiye unahitaji zaidi ya mambo yote. Kwanza unamhitaji Mungu. Ndio maana Mungu anasisitiza kwa neno lake, tutafute kwanza ufalme wake na utakatifu wake, na mengine yote yanatatuongezea. Maana kumbuka, dunia hii unayoiona, chochote kilichomo duniani kiliumbwa na Mungu kwa neno tu, matamshi ya kinywa chake, neno la uzima, neno la nguvu na mamlaka alilolitamka ndilo liliumba kila kitu. Hivyo usikimbie huku na huku ukitafuta maneno. Tafuta neno, Wala si maneno o, ndugu tamani neno, wala si maneno o. Utakimbia kwa wachungaji, watakwambia maneno mengi ambayo yatakupa huzuni zaidi, lakini ukimwita Yesu atatamka neno moja tu. Ukishamwita Yesu, yeye mwenyewe ndiye anajua atatumia nani kukutamkia hilo neno. Hivyo kaa karibu na Yesu ndugu, kama unataka kupata amani ya moyo wako, furaha ya moyo wako, suluhisho ya mashida zako zote. Kama unataka kupata upendo wa kweli, Yesu ndiye njia ya upendo wa kweli unaoutamani, upendo ambao hautakupa dhiki, hautakupa stress, hautakupa mahangaiko na manunguniko, upendo ambao hautakuwa ni wa kunajisika, upendo ambao hautakuwa ni wa kukumanipulate. Ndugu na dada mpendwa, kama jinsi neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yohana wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwako uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza.
Ndugu na dada mpendwa, huku kuhangaika tunakohangaika na kukimbia huku na huko, si kitu tunachotafuta tu, ni neno tu litamkwe juu ya maisha yetu. Hivyo hakuna haja usumbuke. Unachopaswa kujua ni kwamba tu Mungu anapotamka neno juu ya maisha yako, hakika maisha yako yatabadilika. Hautakuwa jinsi ulivyo tena. Na Mungu anapokutamkia neno, usingoje umuone Mungu akija kwa milki yake ili umuone kwa macho. Anakutamkia neno lake kupitia kwa hiki kitabu, kupitia kwa Biblia yake, kupitia kwa neno lake la uzima. Hivyo badala ya kushinda ukizunguka zunguka huku kukitafuta waonaji, kutafuta waganga, kutafuta waombaji, kutafuta wahubiri, kutafuta maprofetes na manabii, wakutamkie neno. Si ulisome neno la Mungu hapa, Mungu akutamkie wewe ukilisoma mwenyewe. Na Mungu akisha kutamkia kupitia kwa hiki kitabu chake, hakika mawazo yako yatafunguka, moyo wako utafunguka, ufahamu wako wa kiroho utaongezeka. Hakuna siku hata moja utapumbazwa, hakuna siku hata moja pesa zako zitaliwa kwa bure, kwa udanganyifu na unajisi wa elimu ya wanadamu na elimu ya mizimu. Siku zote utakuwa gangari, usiteseka. Hauhitaji mafuta ili ngome zako zivunjike. Hauhitaji kitambaa wala kifagio wala chumvi ili maisha yako yawe huru. Yesu amelimaliza yote msalabani. Pale msalabani Yesu aliposema yote imekwisha, hakika ilikwisha. Laana zako zote zilitundikwa msalabani na Yesu. Dhiki zako zote, matatizo yako yote, upungufu na umasikini wako wote, Yesu aliutundika msalabani na akasema imekwisha. Hivyo hauhitaji mtu yoyote kukupumbaza na kukupatia sanamu ya mafuta, sanamu ya chumvi, sanamu ya kitambaa uibebe, akutoe kwa imani ya Mungu, uanze kuabudu kitambaa, uanze kuabudu mafuta. Jamani wapendwa, msipumbazike na elimu ya mizimu. Mtu ambaye anakupa sanamu uende nayo kwa nyumba, kila wakati ukiitazamia, kila wakati ukiitumainia, kila wakati ukiiaminia, ambayo haiwezi kuzungumzia, ambayo haiwezi kujibu maombi yako, ambayo haina hata hisia. Kisha unajidanganya ndio inakulinda, na kumbe wewe ndio unailinda. Ukiiwacha barabarani haitakufuata nyumbani. Ukiiwacha barabarani haitajua hata wewe ni nani. Itapotelea pale, itakanyagwa, itaangamia na itaozea pale, ndio ujue haina uhai. Wewe ndio uliye na uhai, na wewe ndio uliye na dhamani zaidi mbele ya Mungu. Mungu anakuhitaji wewe akutumie. Mungu anakuhitaji wewe umsogelee, umkaribie, umwabudu, umtegemee, umtumainie, umwite na umwaminie, ili ajidhihirishe kwako kwa baraka zake, Kwa uzima wake, kwa afya yake, kwa ushindi wake, awe mtetezi wako, awe jemedari wako wa vita, atakaye kutangulia siku zote na kuwanyamazisha maadui, Kuyateka mapepo, kuyapofusha na kuyalemaza na kuyafanya viziwi na kuyakamata na kuyarusha kwenye shimo la giza na utelezi alikorusha wale malaika walioasi, ili wewe uwe huru. Jamani, unamhitaji tu Yesu. Usihangaike tena, usiteseke tena. Sikia huu ushuhuda wangu ambao na kuachilia hivi sasa, ili ujengeke kupitia kwa ushuhuda wangu, usipumbazwe tena. Nakupa elimu ambayo nimeipata kupitia kwa Roho Mtakatifu zaidi ya dhiki zote nilizolipitia. Yesu amenipa ufahamu, akafungua macho yangu, akafungua fikra zangu, akafungua moyo wangu, nielewe ya kwamba ninachohitaji tu neno lake, ninachohitaji tu neno lililoumba dunia, umba kila kitu, umba miti, umba wanyama watambaao kwenye nchi kavu au waogeleao majini, waliumbwa kupitia neno la Mungu ambalo utalipata hapa, na ukilisoma hakika nakwambia maisha yako hayatakuwa vile tena. Uoga hautakukabili tena. Confusion, ha? Kuchanganyikiwa hakutakukumba tena. Utawekwa huru na huru kabisa, maana Yesu ndiye anaweka huru kabisa, na utampokea Yesu kupitia kumwamini, kumkiri kama Kristo na Mwokozi kwa maisha yako, na utaupata ufahamu wa jinsi Yesu anavyookoa na kukomboa katika hili neno la uzima ambalo ni neno la Mungu. Usisumbuke kusoma vitabu vingi vya mapepo. Hiki ndicho kitabu unachohitaji peke yake. Nakwambia ndugu, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatajengwa upya. Utapata upako wa Mungu ambao unavunja ngome zote. Laana zako zitakwisha kabisa. Kuchanganyikiwa kwako kutakwisha kabisa. Upofu wako wa rohoni utakwisha kabisa. Utaanza kuyaona mambo kama jinsi yalivyo kwa uhalisia wa rohoni, ambapo hakuna siku hata moja utanaswa kwenye mtego wa upumbavu wa elimu ya dunia hii na filosofia za dunia hii. Na siku zote utakuwa mshindi zaidi ya washindi kupitia kwake Yesu akutiaye nguvu, ambaye ukimkiri na ukimpokea ataishi ndani yako. Haishi Yesu, haishi tena kwenye majumba, anaishi kwenye mili yetu. Na ndio maana neno la Mungu linatukumbusha kwamba mili yetu sio yetu, Mili yetu ni hekalu za Roho Mtakatifu. Hivyo unapompokea Yesu, kumkiri na kumwamini, anashusha Roho wake ndani yako, anakubatiza, ambaye anakuwa msaidizi wako siku zote, kukuelekeza katika njia za Mungu za haki na kweli, na katika utakatifu wake, na katika ushindi wa Mungu. Utatembea naye Yesu na Roho wake Mtakatifu, na hakika utayala mema ya nchi. Hakika utaona hatima yako ikitimia kulingana na mapenzi na ushindi na baraka ya Mungu ambayo inatajirisha na ambayo haina huzuni kamwe. Haleluya! Litukuzwe jina la Bwana Yesu aishie milele, Mwokozi na mkombozi wetu, Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu wote, ambaye hashindwi kamwe, ambaye hakomi kutimiza ahadi zake siku zote, maana ahadi za Mungu ni ndio na amina. Je, unaamini? Siku ya leo uko tayari kumkaribisha Yesu moyoni mwako, maishani mwako? Umwamini, umkiri Yesu kama Mwokozi na Kristo, akutengenezee maisha yako, akuandalie meza mbele ya watesi, akupe upendo wa kweli, akukumbatie kwa joto ya utakatifu wake wa Roho Mtakatifu, na ufanyike kiumbe kipya, ambapo utakuwa na tumaini la uzima wa milele Yesu atakaporudi, tarumbeta ikilia. Je, utakuwa wapi? Utakuwa bado ukikimbia kwa waganga, waonaji, wahubiri, ha? Ukitafuta neno, ingali Yesu mwenyewe anataka aseme na moyo wako. Je, uko tayari? Je, itakuwa vipi? Chagua leo utamwabudu nani? Chagua leo utamtumikia nani? Chagua leo utamwamini nani? Ni Yesu ama utatembea kwa ufahamu wako? Ni Yesu ama ni waganga? Ni Yesu ama ni waonaji? Ni Yesu ama ni wahubiri? Je, utamtegemea nani? Maana Yesu ndiye ngao. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mwingine yeyote Atakaye kupeleka kwa Baba ila Yesu, na Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Siku ya leo mpokee Yesu, ndugu na dada yangu, na hakika na kuhakikishia maisha yako hayatakuwa vile tena. Ushindi, baraka, amani ya kweli, ha? Upendo wa kweli, furaha ya kweli itakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amini na upokee kwa jina la Yesu. Haleluya, amina.